Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine. Namshukuru Mungu kwa kutupatia Jumapili hii ya tarehe 16 mwezi wa pili kuendelea na somo letu la Biblia. Leo nakwenda kuzungumza juu ya somo hili zuri la wimbo mpya. Wimbo mpya. Somo hili la wimbo mpya limetajwa katika maeneo mengi sana ndani ya Biblia, hasa tukianza katika Zaburi. Zaburi imezungumza habari ya wimbo mpya. Kwa mfano, tunaposoma Zaburi ile ya 96 mstari wa kwanza unasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Kumwimbia Bwana wimbo mpya. Tunaona pia sura ya 98 ya Zaburi mstari wa kwanza pia unasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Wimbo mpya ni wa aina gani? Wimbo mpya, Biblia inapozungumza habari ya wimbo mpya inakuwa na maana gani? Labda kupata picha nzuri niache hiyo, niende kitabu cha Ufunuo ambacho pia kinaelezea habari ya wimbo mpya. Sura ile ya 14 ya Ufunuo. Ufunuo sura ya 14. Sura hii tulijifunza tulipokuwa tunajifunza kitabu hiki cha Ufunuo kwa jumla, tulikuwa tumepata nafasi ya kuizungumzia vizuri sana sura hii ya 14 inayohusu watu 144,000 wakiwa pamoja na mwana kondoo. Tuliongea na kuangalia mambo kadhaa na kuona hawa 144,000 ni akina nani. Tuliona kwamba hawa 144,000 ni kanisa, ni jina moja la kanisa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wanawimba wimbo mpya, wanavipiga vinubi. Alafu tuliona tena kwamba wamenunuliwa katika nchi. Alafu tuliona ni bikira. Sababu nyingine, wanamfuata mwanakondoo kila aendako, wamenunuliwa katika wanadamu. Tena tuliona ni malimbuko kwa Mungu. Tena tuliona katika vinywa vyao au kuonekana uongo, maana hawana mawaa. Hizi sifa zinazotajwa hapa kwa ajili ya wa hawa 144,000 ni za kanisa. Sasa kuna kitu kimoja katika hilo ambalo hatukuzungumza kwa undani, ni ile kwamba wanatoa sauti, wana sauti ya wapiga vinubi. Wanavipiga vinubi vyao, tena wanawimba wimbo mpya. Kanisa ndilo linaloambiwa kuimba wimbo mpya na kupiga vinubi. Kupiga vinubi, vinubi ni vya kuimbia. Katika maandiko mengi unapoona kwamba wanapiga vinubi, manake wanamuimbia. Na sifa ya kumwimbia Mungu ni ya kanisa, sio ya malaika wala sio ya viumbe vingine vyovyote. Ni kazi ya kanisa kumwimbia Bwana. Katika Ufunuo aliona kwamba ni kama wanapiga vinubi. Vinubi ni kwa ajili ya kumwimbia Bwana, alafu wanaimba wimbo mpya. Wimbo mpya ndio kazi ya hawa 144,000 ambao wamenunuliwa katika wanadamu, ambayo ni sifa ya kanisa tulionunuliwa katika wanadamu. Kwa vipi? Kwa sababu Ufunuo hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 8 unasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 Wakaanguka mbele ya mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambavyo ni maombi ya watakatifu. Nao wawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Wanadamu wamenunuliwa kutoka katika kila lugha, kila taifa, kila jamaa, kila kabila, wamenunuliwa. Sisi tuliookoka tumenunuliwa, na tumenunuliwa kazi yetu iwe nini? Iwe kuvipiga vinubi, iwe kuimba wimbo mpya mbele za mwanakondoo, mbele za Mungu. Kwa hiyo hawa ni wanaonyesha wazi kwamba ni watu waliokombolewa, walionunuliwa, waliookolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio 144,000 ambayo ni jina lingine wanalopewa. Wanaimba wimbo mpya. Katika mstari wa 3 sura hii ya 14 unasema wanaimba wimbo mpya mbele za kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Wimbo wanaoimba hakuna aliyejifunza, lakini wanaimba bila kujifunza. Ni wale 144,000 ndio wana uwezo wa kuimba bila kujifunza huo wimbo mpya. Sasa tunataka tuangalie huo wimbo mpya ni wimbo gani? Kuna mafundisho kadhaa ambayo yanaendelea ndani ya makanisa ya kuwatumainisha watu kwamba tukifika mbinguni tutaimba sana, tutaimba wimbo mpya ambao hatutafundishwa, hakuna kujifunza, lakini tukifika mbinguni tutaimba, na atakayeongoza wimbo huo ni Yesu Kristo mwenyewe. Watu wote watakaofika mbinguni watauimba wimbo huu. Kwa hiyo watu wana matumaini ya kufika mbinguni na kuimba, na wengi wanasema tuko hapa duniani tunafanya mazoezi tu ya kuimba, lakini uimbaji mkubwa ni ule tutakaoimba tukifika mbinguni. Ina maana gani Biblia kusema wanaimba wimbo mpya bila kujifunza? Ina maana gani? Tunaona kwanza, turudi katika Agano la Kale. Agano la Kale, kitabu cha Kutoka sura ile ya 15, Kutoka sura ya 15, hasa sura ya 14, tunaona 14, sura ya Kutoka 14, wana wa Israeli walivyofanywa muujiza wa kuvuka bahari ya Shamu kwa muujiza, kuivuka ile bahari na kufika ng'ambo, na wa Misri kuangamia ndani ya bahari. Walipofika ng'ambo ya bahari na kushangaa muujiza huu uliotokea, sura ya 15 mstari wa kwanza inasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema. Wanaanza yale maneno ya sura ya 15 yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21 nadhani 21, yale ni maneno ya wimbo. Wanamwimbia Bwana wana wa Israeli wote, wanaimba ng'ambo ya bahari baada ya kukombolewa kwa muujiza. Swali linakuja, huu wimbo walijifunza lini na walijifunza saa ngapi? Huu wimbo waliimba kwa sifa ya kumshangilia Bwana juu ya muujiza aliyowatendea. Lakini walijifunza lini? Waliimba lini? Walijifunza wapi mazoezi ya wimbo huu kuimba maneno kama haya? Tunaona ni sifa zilizotoka mioyoni mwao kwa kumshangilia Bwana kwa kazi aliyoifanya. Maneno yaliwatoka, yalibubujika kutoka katika mioyo bila kujifunza. Bila kujifunza. Bila kujifunza. Waliimba. Kwa maana hiyo hiyo, tunapokwenda kitabu cha Ufunuo sura ya 15, Ufunuo sura ya 15, tunaona Maneno haya, ule mstari wa pili, 15 ya Ufunuo, mstari wa pili unasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi. Siku zote watu wa Mungu wanaonyesha wana vinubi. Vinubi manake wana nyimbo, wana sifa, wana vinubi vya Mungu. Mstari wa 3 nasema, nao wauimba wimbo wa Musa na mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Wana vinubi. Alafu anaonyeshwa watu wana vinubi wamesimama kando kando ya bahari ya kioo. Tujifunza katika kitabu hiki cha Ufunuo kwamba ulimwengu unafananishwa na bahari. Ulimwengu huu ni bahari, lakini kuna bahari ya kioo. Ni kama vile tunavyosema kuna ulimwengu, alafu kuna ulimwengu wa kiroho. Upo ulimwengu, lakini watu wa Mungu wanakaa katika ulimwengu wa kiroho. Pia kuna bahari kwa ajili ya watu wote, lakini watakatifu au watu wa Mungu wanakuwa kwenye bahari ya kioo. Ndio maana yake. Kwa hiyo hawa wanaoimba wimbo wako kwenye bahari ya kioo, wako katika ulimwengu mwingine wa kiroho. Wanaimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwanakondoo. Kwa nini Biblia inasema hivi? Kanisa la Agano la Kale ambalo ni wana wa Israeli walipokombolewa katika utumwa wa Misri na kuvuka bahari ya Shamu, furaha yao ya mioyoni walioimwaga, walioitoa, waliimba wimbo bila kutazamia, bila kujifunza. Walimshangilia Bwana, waliimba ule mwisho wa wimbo wa ukombozi kutoka katika utumwa wa Misri na kuvuka ng'ambo nyingine ya bahari, kudhihirisha kwamba sasa wameondoka Misri, wameachana na Misri. Walimshangilia, waliimba wimbo. Tumeona katika sura ya 15 ya kitabu cha Kutoka, waliimba wimbo. Biblia inasema ni wimbo wa Musa kwa sababu waliongozwa na Musa. Wanaimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwana-kondoo. Kanisa la Agano Jipya linaimba wimbo wa mwana-kondoo wakiongozwa na Yesu Kristo kama mwana-kondoo ambaye ametukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, ametupa maisha mapya. Kwa hiyo ndani yetu tunamwimbia, tuna vinubi na kumwimbia Bwana wimbo wa mwana-kondoo, wakati wenzetu waliimba wimbo wa Musa. Kanisa ni taasisi ya Mungu ambayo kanisa kwa jumla linaunganisha kanisa la Agano la Kale na Agano Jipya. Tulijifunza pia juu ya 12 12 kwamba 12 inawakilisha kabila 12 za Israeli, inawakilisha kanisa la Agano la Kale. Mitume 12 wanawakilisha kanisa la Agano Jipya. Ndio maana tunapata 24 wazee 24 kwa kujumlisha. Tena tunapata 144,000 kwa kuzidisha kama mraba. Biblia inasema kanisa la Mungu ni mraba. Sasa tunaona wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Kanisa la Agano Jipya linalofurahia wokovu wa Yesu Kristo linaimba wimbo, linamwimbia Bwana wimbo wa mwana-kondoo, wakiwa kando ya bahari ya kioo, wakiwa katika ulimwengu wa kiroho, wamejaa sifa za kumwimbia Bwana kwa ukombozi. Kwa hiyo mambo haya yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho kwa watu waliookoka. Wana vinubi, wana nyimbo, wana sifa za kumtukuza Bwana. Ndio kazi ya kanisa. Wana wa Israeli walikuwa na sifa za kumtukuza Mungu kwa ukombozi wao. Ndio maana tunaona hapa kuna wimbo wa Musa na wa mwana-kondoo. Huu ndio unaoitwa wimbo mpya. Maana yake nini? Ni wimbo ambao Unatokana na shukrani na furaha ya wokovu iliyo ndani ya mtu. Huhitaji mtu akufundishe namna ya kumsifu Bwana. Huhitaji mtu akufundishe namna ya kumtukuza Mungu na kufurahia ile furaha ya wokovu wako uliotolewa katika utumwa wa Shetani. Kama utahitaji mtu akufundishe, huoni hiyo furaha, huoni hiyo huko kufurahia hukuoni, wala huo muujiza huoni, jinsi Mungu alivyokutendea, alivyokuokoa, anavyokuendesha, mabadiliko yaliyofanyika ndani yako. Kama huyaoni mpaka mtu akuelekeze, akufundishe, huwezi kuwa na wimbo mpya. Huwezi kuwa na wimbo mpya. Wimbo mpya mtu hafundishwi namna ya kuziona fadhili za Bwana na kumtukuza na kumwimbia. Siku zote tunatembea katika ulimwengu tukiwa na wimbo mpya. Huo ndio unaoitwa wimbo mpya ambao hatufundishwi na mtu, lakini ni Yesu Kristo. Ndio Mtakatifu amekuwa mwalimu ndani ya maisha ya kila mtu, lakini wengine hawafurahii, hawaoni sababu ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo wamekosa, hawana wimbo mpya. Biblia inatuambia tumuimbie Bwana wimbo mpya. Wimbo mpya sio kwaya ya pamoja. Katika kwaya mnaweza mkajifunza, mkafanya mazoezi, mkaimba pamoja, lakini tena kwa uzoefu unaimba kwa kuzoea na kufanya mazoezi. Wimbo mpya, furaha ya Mungu ndani ya maisha yetu. Hauna kusema mimi sijui kuimba. Na sio lazima uimbe kwa kutoa sauti, sio lazima watu wakusikie, lakini ndani yako kuna kitu kinachomfurahia Bwana. Katika waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, kuna mstari wa 10 unasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu ana ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo. Ukimwamini Yesu ukiokoka, ndani yako kuna kitu, kuna ushuhuda, kuna furaha, kuna kitu cha kusimulia, kuna kitu kilicholeta mabadiliko ndani ya moyo wako, mtu aliyemwamini Yesu. Huo unaitwa wimbo mpya ambao unaweza, unavyomfurahia wewe Mungu, unavyomshukuru wewe Mungu ni tofauti na mimi, kila mtu kwa kadiri yake. Hatuna mwalimu mmoja wa kukaa na kutufundisha darasani namna ya kumshukuru na kufurahia wokovu. Kama huna furaha na wokovu ambao Mungu amekutendea, una shida, una hasara, umekosa wimbo mpya. Kwa bahati mbaya, Wakristo wa leo hawahimizwi kumfurahia Bwana, kumwimbia Bwana, kuhakikisha ndani yangu kuna kitu, kuna furaha ile, kuna wokovu, furaha ya wokovu, kumfurahia Bwana Yesu kumo ndani yangu. Wanasubiri wafike mbinguni, alafu kule waimbe wimbo wakiongozwa na Yesu, wimbo mpya bila kujifunza. Huu ni udanganyifu mkubwa sana, mdanganyifu mkubwa ambao tumekuwa tukiwapeleka watu mambo ya mbele, kwamba hiki utakikuta mbele, hiki utakikuta mbinguni, hiki utaimba mbinguni. Hakuna kuimba huko. Mungu ameweka wimbo mpya ndani ya maisha ya mwanadamu aliyeokoka. Jifunze kumfurahia Bwana, jifunze kumwishia Bwana, jifunze kuwa na vinubi vya kiroho ndani ya maisha yako. Unapoona popote watu wana vinubi, ujue ni kanisa, ujue ni waamini. Wanaoimba wimbo mpya ni waamini, sio wale wa kuigiza. Hapana, wokovu hatuigizi. Wokovu ni wa mtu binafsi, furaha ni ya mtu binafsi. Huwezi kuigiza furaha kwa mtu. Ndio maana Biblia inasema hujifunzi, hatujifunzi. Mungu aturehemu, atusaidie kwa mafunuo yake kuona thamani ya wokovu na kufurahia. Huo ndio wimbo mpya katika maisha yetu. Usisubiri kwenda kuimba mbinguni, hutaimba. Hakuna kuimba mbinguni. Huu ni udanganyifu wa shetani ili kuwafanya Wakristo waishi kizembe, waishi bila matumaini, wanasubiri kitu, wamechoka, hawaelewi mambo. Mungu anatazamia kuona maisha ya Wakristo yakiwa tofauti katika ulimwengu huu. Wanamwimbia Bwana wimbo wa mwana-kondoo umo ndani ya mioyo yao. Hivi ndiyo Biblia inavyotuambia. Na hii inatoka wapi? Hebu tuangalie Efeso sura ya 5.
Sura ya 5, kama tulivyojifunza siku zote kwamba unapojifunza kitabu cha Ufunuo, Ufunuo unafunua mambo ambayo yametangulia kusemwa, yametanguliwa kufundishwa mahali pengine. Hakuna kitu kinachoanzia ndani ya Ufunuo, hakuna. Mambo yote kuna mahali yamefundishwa. Ufunuo unajaribu kutuelekeza vitu ambavyo tayari vimetangulia kufundishwa. Paulo kwa kanisa la Efeso sura ya 5 anasema, anaandika hivi mstari wa 19, mkisemezana. Kwanza ukianzia mstari wa 18, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Hayo ni maisha ya Mkristo. Alafu anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Tunahimizwa kusemezana kwa zaburi na kwa tenzi na nyimbo za rohoni. Kuna nyimbo za mwilini na nyimbo za rohoni. Wakristo wanajua kuimba nyimbo za mwilini, hawajui kuimba nyimbo za rohoni. Nyimbo za rohoni ni kile kitu kinachotoka chini ya moyo wako kwenda mbele za Bwana, iwe ni kwa sauti au sio kwa sauti. Hiyo inaitwa ni wimbo, kuimba nyimbo za rohoni. Daudi aliandika nyimbo nyingi katika kitabu cha Zaburi. Zile zilikuwa ni nyimbo akimwabudu Mungu, zinatoka moyoni, nyimbo za rohoni. Alafu anasema mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Wakristo wanajua kumshangilia Bwana kwa midomo, kwa vinywa, katika makanisa, katika hadhara za watu, wanajua kucheza na kuimba, lakini mioyoni, kuimba mioyoni. Wakristo wengi hawajui, hawana nyimbo mioyoni, hawana nyimbo rohoni mwao. Biblia inatusisitiza kumshangilia mioyoni, kuwa na nyimbo za rohoni zinazotoka ndani ya moyo, ndani ya moyo. Huo unaitwa wimbo mpya. Mnamwimbia Mungu kwa moyo. Watu wengi tunajua kuimba wimbo kwa nje, kwa vinywa, lakini sio moyoni. Moyoni hakuna wimbo, hakuna wimbo moyoni. Ni lazima tujifunze mambo haya sio ya mbinguni, mambo haya ni ya sasa katika ulimwengu huu tulionao tunapomwishia Mungu. Watu hawafurahii wokovu, hawana furaha ya wokovu, wanasubiri kwenda kuimba mbinguni. Mungu anatuambia tumwimbie Bwana nyimbo za rohoni. Kama tunavyojua kuna kumwabudu Mungu katika mwili, kuna kumwabudu Mungu katika roho. Biblia inatusisitiza tumwabudu Mungu katika roho, sio katika mwili. Mungu anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho, sio katika mwili. Hata nyimbo, kuna kuimba mwilini, kuna kuimba rohoni. Mungu anatafuta nyimbo zinazoimbwa kutoka rohoni, kutoka mioyoni, zisizofundishwa na mtu na mabiti na mapigo. Hapana, mtu kule moyoni kuna waka kitu, sifa na shukrani mbele za Bwana, zile zinaitwa ni nyimbo za rohoni. Watu hawajali mambo haya, wanajali mambo ya mwilini. Hizi ndio nyimbo mpya ambazo Bwana anaziona. Anatuona kama tumeshika vinubi, tunampigia Bwana kwa ujuzi na furaha ya kumfurahia Bwana. Nyimbo za rohoni. Katika Kolosai sura ya 3, Kolosai sura ya 3 mstari wa 16 unasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kuna nyimbo za nje na za rohoni. Je, rohoni mwako kuna nini? Katika nyimbo na tenzi za rohoni. Anaposema tenzi za rohoni, hana maana kwamba uimbe zile nyimbo zilizo kwenye kitabu kinachoitwa tenzi za rohoni. Yule aliyetengeneza kile kitabu alichukua maneno kutoka hapa kwamba kitabu hiki tukipe jina gani, Akachukua maneno haya. Lakini haina maana kwamba ukiimba nyimbo ndani ya kile kitabu basi unaimba kutoka rohoni. Wengi tunaimba katika vitabu lakini hatuimbi kutoka rohoni, tunaimba katika mwili. Mungu anataka nyimbo zinazotoka rohoni. Tuimbe tenzi za rohoni. Anaendelea pia anasema, huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni. Bado anasisitiza kuna nyimbo za mwilini, kuna nyimbo za rohoni. Rohoni unaweza ukaimba hata umelala kitandani. Hata mtu mliyelala pamoja asisikie kama ndani yako kuna wimbo, lakini unabubujika ndani. Unaweza ukatembea unabubujika ndani. Unaweza kuwa ofisini unabubujika ndani. Ndani kumejaa maneno na shukrani na sifa na kumtafakari Bwana. Kuna ushuhuda kule ndani. Kuna sifa kule ndani ambazo sio za kuiga. Ndivyo ilivyo, ndio uhalisia wa Mkristo. Uhalisia wa Mkristo unaonekana moyoni, ndani yake. Ndio hayo tunapokwenda katika Ufunuo. Kutokana na maelezo haya tuliyosoma katika Efeso na Kolosai, Ufunuo anasema, nikaona watu wanaimba wameshika vinubi vyao, wanaimba wimbo mpya ndani ya mioyo yao, wasiofundishwa na mtu. Hawajafundishwa na mtu. Ndugu yangu, furaha ya wokovu, kufurahia wokovu, kupenda wokovu, kumpenda Mungu, kumtafakari Mungu, huhitaji kufundishwa na mtu. Kama Yesu ametenda kitu ndani ya maisha yako, kifanyie kazi hicho, ishi hivyo. Bwana akuone kwamba umethamini. Sio utakwenda kumshukuru utakapofika mbinguni. Hapana. Haya ni mafundisho yaliyopotoka, yamefanya imani za Wakristo ziwe dhaifu sana. Zinategemea kwa masikitiko, wanasubiri kwa masikitiko kwamba mpaka siku moja itakapofika ndio watafika huko mbinguni na kumsifu na kumwimbia Mungu. Hapana ndugu, haitatokea hivyo. Mungu ametupa mambo ya kufanya hapa duniani. Wajibu wetu na kazi yetu tunayo hapa duniani. Ulimwengu uone furaha yetu, ulimwengu uone nyimbo zetu, tunavyomwimbia Bwana na kumfurahia Bwana, ulimwengu upate kuona. Katika Zaburi ya 119, Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 ule mstari wa 54. Hebu sikiliza huu mstari unavyosema. Daudi anasema, amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu. Unafikiri alikuwa anaimbaje huyu Daudi anaposema amri zako zimekuwa nyimbo? Maana yake anapozitafakari, anavyozitafakari na kuzifurahia katika maisha yake, zinakuwa kama wimbo. Kuna usemi wa kawaida, mtu akiongelea jambo moja, labda umemsikia leo jambo ameliongelea jambo fulani, na kesho tena akaliongelea hilo hilo jambo, na siku nyingine tena ukamsikia anaongelea hilo hilo jambo. Watu wanasema nini? He, umekuwa wimbo. Umekuwa wimbo. Kwa nini? Tulikusikia juzi, tumekusikia na jana, na leo tena tunakusikia unasema jambo hilo, umekuwa ni wimbo. Daudi anasema amri zako zimekuwa nyimbo. Ana maana gani? Maana yake anazitafakari tena na tena, anaziwaza tena na tena, anazinena tena na tena, anazifurahia mpaka amri zimekuwa nyimbo, zimekuwa ni wimbo wake mbele za Bwana. Huo unaitwa wimbo mpya. Huo ni wimbo mpya. Unaweza kujua kuimba ukawa mwimbaji mzuri unayejulikana, unaimba vizuri mbele za watu na mbele ya umati, lakini huna wimbo mpya. Haina maana kwamba unapoimba ndio una wimbo mpya. Haina maana hiyo. Heri kama unaimba na ndani yako kuna wimbo mpya. Watu wengi ni waimbaji tunawajua, lakini hawana wimbo mpya. Wimbo mpya ni maisha ya uhusiano wa mtu na Mungu katika maisha yake yote. Haina maana kwamba utasimama uimbe wimbo si sauti ya kwanza, si sauti ya pili, si sauti.
Hapana, wimbo mpya uko kwa hata yule mama asiyejua kuimba, hata asiyejua kusoma, lakini moyoni mwake kuna ile furaha ya kumfurahia Bwana na kumtafakari Bwana. Anao wimbo mpya. Daudi anasema amri za Mungu zimekuwa ni nyimbo zangu. Ukisoma Isaya sura ya 12, Isaya sura ya 12 mstari wa kwanza, labda nisome mstari wa pili. Mstari wa pili unasema, Isaya 12 mstari wa pili unasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu. Ni nguvu zangu na wimbo wangu. Ninakumbuka tuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, ingawa siku hizi sijui kama bado anaendelea kuimba au haimbi, lakini nilipata kusikia wimbo aliimba, nikafurahia sana kwamba hii ndiyo maana ya Ukristo, na nikadhani kwamba huyu atakuwa amesoma Biblia na kuielewa. Aliimba wimbo unasema, nina wimbo, nina wimbo ndani yangu, nina wimbo, nina wimbo. Ni kweli, Mkristo aliyeokoka anatakiwa awe na wimbo ndani ya moyo wake. Wakristo wengi hawana wimbo. Yohana anaonyeshwa, anafunuliwa ufunuo, anaona kanisa wale 144,000 walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wana vinubi, wanaimba wimbo mpya. Ndio maisha yetu duniani, kuimba wimbo mpya. Katika kitabu hicho cha Ufunuo tumeona sura ya 14, lakini tuliangalia hata sura ya 5 kwamba wamenunuliwa. Sura ya 5 mstari wa 8, wamenunuliwa. Alafu baada ya kununuliwa wanafanya nini? Anasema wana vinubi, wana maombi, wana vitasa, wana vinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambavyo ni maombi ya watakatifu. Ndio maisha ya mtu aliyeokoka. Alafu wanafanyaje? Wanaimba wimbo mpya. Wanaimba wimbo mpya. Wanasema wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu. Walionunuliwa ni akina nani? Ni waliookoka. Kununuliwa manake damu ya Yesu Kristo imetununua kutoka katika ulimwengu. Tumekuwa mali ya Bwana. Baada ya kuwa mali ya Bwana tunafanyaje? Tumsifu, tumtukuze, tumtafakari, tumche, tumheshimu, tumwabudu kutoka mioyoni. Nyimbo za mioyoni, nyimbo za rohoni, nyimbo mpya. Nyimbo za kawaida hizi Bwana wakati mwingine zimemchosha. Hizi nyimbo tunazoimba wakati mwingine zimemchosha, maana zina ufundi, mpaka ufundi wa kigiza, mpaka ufundi wa kishetani, mpaka ufundi wa kuiga, ufundi sijui ambao wakati mwingine haupendezi. Maana watu hawaimbi kutoka moyoni, wanaimba kutoka nje. Bwana anasema imbeni tenzi au nyimbo za rohoni, mkimwimbia mioyoni. Hivyo ndio vinubi ambavyo Bwana anataka kuviona, anataka kuvisikia. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya wimbo mpya, watu wengi wanategemea kwenda kuimba mbinguni. Nimeshangaa, nimesikia watu wanafundishana, wanasema hapa tunafanya ni mazoezi, tunafanya mazoezi hapa duniani, lakini kazi kubwa ya kuimba tutaikuta mbinguni. Wanadanganywa na tafsiri ya maneno haya. Wanadhani wimbo mpya tutaukuta mbinguni. Wanasema kule ndiko tutakakoimba sana, hapa ni mazoezi tu. Alafu wameongeza kwenda mbali zaidi. Wanasema kazi zote tutakapofika mbinguni, kuhubiri kutakwisha, kuomba kutakwisha, sijui nini kutakwisha, kufanya ibada kutakwisha, kitakachobaki ni kuimba. Kuimba hakutaisha mbinguni.
Anayewaambia hivyo nani? Tafsiri gani mnakoikuta? Tafsiri iliyopotoka. Kwa hiyo watu wanategemea. Hata watu wengine wanasema tunatumika hapa duniani, lakini tukifika mbinguni ndio tutamtumikia Mungu zaidi. Huo ni uongo wa ajabu. Kama kazi tunafanya, nikwambie, kuna watu wanafanya uzembe hapa duniani, hawafanyi kazi ya Mungu vizuri. Wanafikiri tukifika mbinguni ndio tutafanya vizuri. Kuna watu wanategea katika maisha ya ujana, anafikiri atakapokuwa mtu mzima ndio atafanya vizuri. Ukishindwa ukiwa kijana, ukiwa mtu mzima hutafanya. Wengine anasema hawafanyi, anangoja akioa ndio atafanya vizuri. Wengine akisema akiolewa ndio atafanya vizuri. Ndugu yangu, unajidanganya. Ndivyo inavyokuja. Akifika mbinguni eti ndiye atafanya vizuri, eti ndiye atamtumikia Mungu vizuri, eti ndiye atamwimbia Mungu vizuri. Unajidanganya. Tumepewa wakati huu wa kumtumikia Mungu. Tumepewa wakati huu wa kumwimbia Mungu. Huko unakokwenda huendi kuimba, huendi kuhubiri, huendi kutumika. Alafu najiuliza, kama tunafanya kazi namna hii duniani, tunangoja Bwana atatupumzisha. Alafu wakati wa kupumzishwa na Bwana ndio tuanze kufanya kazi mara mbili kuliko tunavyofanya sasa. Sasa huko mbinguni kuna haja gani ya kwenda huko kama ndio tunakwenda kufanya zaidi tunavyofanya sasa? Na unasoma wapi haya? Huu tuna wakati Mungu ametupa tumtumikie Bwana. Tujaze sifa ndani ya mioyo yetu, tujaze sifa ndani ya maisha yetu. Tumtafakari Bwana, tumsifu Bwana, tumwimbie Bwana. Sio nyimbo tu za nje, za kusikika, za kwaya. Kuna watu wanaimba vizuri sana mbele ya watu, lakini maisha yao yanakataa. Tofauti na wimbo. Wimbo ukiwa ndani na maisha yako ya nje yataonekana. Bwana anataka uwe na wimbo mpya ndani ya maisha yako. Kijana, mzee, mama, baba, mtu yeyote uliokoka, Bwana anataka kuona wimbo ndani ya roho yako. Anza kumwimbia Mungu ndani ya mioyo yako. Anza kutoa nyimbo na sifa ndani ya moyo wako. Muimbie Bwana kumtukuza katika maisha yako. Sio tu kwa nje. Kwa nje inawezekana umefaulu. Inawezekana umefaulu, una sauti nzuri, inapendeza, inavutia na vyombo, lakini ndani hamna kitu. Bwana anataka wimbo mpya ndani ya maisha ya watu wake wanaotembea na mwanakondoo. Ndio Yohana anasema anawaona katika Ufunuo wanaimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwanakondoo. Wimbo wa Musa unahusu wenzetu watakatifu wa Agano la Kale. Wimbo wa mwanakondoo unatuhusu sisi tuliokombolewa na damu ya Yesu Kristo. Lakini wote ni watu wa Mungu. Anatuweka pamoja kama watakatifu wake. Biblia inaposema kwamba ametuketisha ili tuwe pamoja, tusiwe wageni, tuwe pamoja na watakatifu. Watakatifu wanaotangulia kusema ni wale wa Agano la Kale. Na sisi tuliokolewa kwa neema ya Mungu tunaunganishwa pamoja na watakatifu. Watakatifu hao wanatoka wapi? Tunasoma katika ile Efeso sura ya pili, Efeso sura ya pili mstari wa 19 unasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Sisi sio wenyeji tunaomwamini Yesu, sio wageni, ila ni wenyeji pamoja na watakatifu. Hawa watakatifu pamoja na watakatifu wengine ni nani wanaosemwa? Ni wale walioimba wimbo wa Musa. Sisi tunaimba wimbo wa mwana-kondoo. Tunaunganishwa pamoja, hatui wageni katika nyumba ya Mungu. Kuna vitu vingi vya kuvitazamia, watu wanavitazamia, watu wanavitazamia, watu wanavisubiri. Nina kitabu ambacho nimekiandika, kinasema matumaini yasiyo na tija. Matumaini yasiyo na tija.
Watu wanatumaini vitu ambavyo haviwasaidii wala havitatokea. Mungu ametuweka kwa kusudi. Kanisa la Mungu anatazamia mambo mengi sana kutoka kwetu, lakini sisi tunasubiri, tunadhani sio wakati wake. Tunaishi kizembe tukidhani sio wakati wake. Bwana ameweka ndani yetu wimbo mpya. Bwana ameweka ndani yetu wimbo mpya. Wimbo mpya. Bwana anataka kuona wimbo mpya. Anataka kuona wimbo mpya usiku na mchana. Kila unapoona vinubi, kila unapoona sauti ya maji na radi, maana ni kanisa linaunguruma katika ulimwengu wa kiroho wakimpa Mungu sifa zake. Wewe unangoja uje uimbe ukifika mbinguni. Umedanganywa. Umedanganywa. Anza sasa, badilika sasa. Bwana anayathamini sana maisha yako aliyokuachia hapa duniani, uwe kama nuru, uwe kielelezo, umtumikie katika ulimwengu huu wa giza ambao watu wengi wanataka kumjua Mungu na kuiona hiyo furaha. Hata wajiulize, kwa nini watu hawa wana furaha? Kwa nini watu hawa wamechangamka? Kwa nini watu hawa wana amani? Ni kwa sababu ndani yetu kuna wimbo mpya, na wao wanataka waupate wimbo mpya. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji kwa ujumbe huu. Hatuhitaji kusubiri, tunahitaji kujiingiza sasa. Kwa neema ya Mungu atatusaidia. Kwa kumaliza, nikutajie namba yangu. Wengine huenda wanashindwa kunipata, lakini namba yangu ni ile ya kawaida ambayo inapatikana katika vitabu. Tunayo vitabu vingi vya kutosha vya kufundisha mafundisho haya. Namba yangu ni 0754 04 15 99. Mungu akubariki sana. Amen.